Na mtazamaji, wabunge wametaka kutokuwa na upendeleo wakati wa shughuli ya kuwasaili mawaziri wateule itakayoanza Jumatatu tarehe 17 mwezi huu. Kamati ya uteuzi ikiongozwa na mwenyekiti wake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula iliidhinishwa siku ya Jumatano na imepewa jukumu la kuwasaili mawaziri 22 walioteuliwa na rais kwenye shughuli itakayokamilika tarehe 28 mwezi Oktoba.
Appointments.
Shughuli ya kuwasaili mawaziri wateule sasa inatarajiwa kuanza baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha majina 15 ya wale watakaohudumu kwenye kamati ya uteuzi. Kamati hiyo ambayo imechelewa kwa muda wa wiki moja itaanza shughuli yake ya kuwasaili mawaziri walioteuliwa na rais kutoka Jumatatu wiki ijayo kwenye shughuli itakayokamilika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2022.
We treat and consider all matters that shall come.
Huku wakiwaidhinisha wale watakaohudumu kwenye kamati hiyo, wabunge wametoa wito wa kutokuwa na upendeleo kwenye shughuli hiyo.
Even as we settle down and we have the House Procedures Committee, let us hasten to amend our standing orders to ensure that these cabinetsecretaries don't grow horns as soon as they are appointed. And they must know that the people who have vetted them, the people who have approved them, reside in this house.
That even as we look at the suitability or otherwise of individual persons who have been nominated by the president, you need to look at the whole package first in context. In context. Does it meet the tenets of the Constitution?
Baadhi ya wabunge wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na maadili ya baadhi ya mawaziri wateule, ikitaka kamati hiyo kutelekeza jukumu lake kuzingatia maslahi ya mwananchi.
If the president brings the names of persons who in the wisdom of this house don't pass the suitability test, we are not trying to dictate the president on who to appoint. No. Far from it. We are simply telling the president that please, you have the time to go back and pick from amongst 25 million or so Kenyans those who can pass the test.
Bunge limeidhinisha wanachama 21 wa kamati ya uchaguzi ambayo jukumu lake pia ni kuhakikisha kuna uwakilishi katika kamati 43 za bunge. Haya yanajiri huku mirengo yote ya kisiasa ikitaka shughuli hiyo kuwa ya haki, hususan kwa kuhakikisha kuna usawa wakati wa kuwateua wawakilishi wa kamati mbalimbali za bunge.
This committee is to ensure that no member sits in more than one of those committees. Public Accounts Committee, if you are in the Public Accounts Committee, then now forgo budget, forgo finance, forgo transport, forgo energy. So don't put park and then you put budget. No one can give you that. Honestly, if that list comes to this house, members will have a problem with that.
Wakati wa vikao hivyo, bunge lilibuni ratiba ya vikao vya kwanza vitakavyokamilika mwezi Disemba.